Nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuona maendeleo ya mafunzo yanayofanyika ya wakufunzi watakao kwenda kuwafundisha wenzetu katika zoezi hili la sensa. Tunawategemea kwamba baada ya hapa mtatawanyika mkoa mzima kwenda kuwafundisha wenzetu ambao ni makarani watakaokuwa field siku ya kuhesabu watu. Na zoezi hili nadhani mmeshaliona, ni zoezi kubwa na ni zoezi ambalo liko very sensitive. Zoezi hili tunasema ni muhimu kwa sababu tunakwenda kuchukua takwimu ya vitu mbalimbali, mbali na kuwa na takwimu za watu ambao wapo kwenye maeneo yetu, lakini pia tutakuwa na takwimu za mambo muhimu ya kijamii ambayo yapo. Umuhimu wake utaonekana hasa zitakapokuwa zimekamilika kwa ubora wa hali ya juu. Na ubora wa hali ya juu maana yake ni kwamba dodoso hili tunaweza kulijaza kama litajazwa kwa makini. Tutakapokwenda kufanya vizuri na kuweza kuwa na uelewa mzuri, maana yake pia itatuhakikishia kwamba tunakwenda pia kuelimisha wenzetu katika kiwango ambacho cha juu. Msisitizo mkubwa hapa ni umuhimu wa hizi takwimu. Dodoso ni refu, linachukua muda mrefu. Upo uwezekano mkubwa sana wengine wakataka kuzembea, kutafuta shortcut. Naomba niseme kwenye hili hatuna shortcut. Maswali yote lazima yajibiwe, yawe na majibu ya ndio au hapana, lakini lazima ni jibiwe. Na yale majibu ya ndio yote lazima yafanyiwe verification. Kama tunasema tuna shule, lazima tukaichukue tujue content zake, hiyo shule iko wapi. Na hii yangu kwenu, kwa kuwa nyinyi ndio mtakaoweza kufanikisha mkoa wetu uweze kufanikiwa kwa hali ya juu sana, ni kuchukua umuhimu huu wa zoezi hili la sensa na kulifikisha kwa wale ambao mtaenda kuwafundisha katika ngazi za kata, ngazi za wilaya, wale ambao watakuwa wako field siku ya kufanya zoezi. Kwa hiyo umuhimu wa zoezi iwe ndio msisitizo wa kwanza kwa watu mtakaowafundisha kwamba ipo haja ya kujua ule umuhimu na kusimamia siku ya zoezi ili waweze kufikia yale malengo tunayoyataka. Tusipofanya hivyo, manake zoezi lote ambalo serikali imewekeza fedha nyingi sana kwenye zoezi litakuwa limeharibika, na hatutakuwa tayari kusikia zoezi limeharibika. Sisi kama serikali tuna kishikwambi hiki ambacho tunacho na kila mmoja anacho. Kumbe tuna madodoso yote hapo. Hii iwe ni mwongozo mzuri tufanye tuende tufuate yale ambayo tunayo takiwa feni kuyafuata. Lakini bahati nzuri tayari kwa kishikwambi hiki kwamba tumeelekea kazi, tunakwenda teknolojia zaidi tofauti na miaka ya nyuma tulikuwa na zile karatasi. Hapa tukijibu tu tumesha save kwenye database yetu. Zipo faida na hasara za kisayansi. Faida ni kwamba tutalishia kazi kwenda vizuri zaidi, kwa hakika vizuri zaidi. Lakini ukikosea kosa moja hapa, useme ukarejesha ukafuta na kubadilishe, ujue hiyo ni kazi ambayo kila mtu ataona kwamba ulikuwa veni unafutafuta. Kwa hiyo tuwe makini. Na tutakaoenda kuwafundisha pia tuwasisitize wawe makini. Na mwisho wa siku mkoa wa Singida uwe ni miongoni mwa mikoa ambayo imefanya vizuri na ambayo itaweza kuonekana kwamba takwimu zake zimekuwa za uhakika zaidi.
Leo tumetembelea halmashauri ya Singida vijijini kwenye kata ya Msisi kwenye vijiji vitatu vitongoji 16 kwa ajili ya mazoezi kwa vitendo kujaza dodoso la jamii ambalo ni dodoso ambalo litajazwa siku 2 kabla ya siku ya sensa. Pamoja na kwamba tumekuja kwa ajili ya mazoezi kwa vitendo kufanya uhamasishaji. Tumekutana na kamati za sensa za kata, kamati ya sensa ya kijiji na kamati za sensa za vitongoji vyote hivyo kufanya uhamasishaji na kugawa vipeperushi ambavyo vimeendelea kuhamasisha zoezi la sensa litakalofanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Hamasa kwa wananchi inaonekana ni kubwa, kwani pamoja na kwamba tumekuja kwa ajili ya zoezi la ujazaji wa dodoso la jamii ambalo kwa kiasi kikubwa linawahusu viongozi, lakini watu wameonekana kutuuliza habari za sensa, sensa lini, mnakuja lini. Kwa hiyo kwa picha hiyo unaona kwamba Watu wamehamasika kwa kiasi kikubwa. Nitoe wito tu kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa viongozi na makarani wa sensa siku ya sensa itakapofika, kwa kutoa majibu sahihi kwa maswali ambayo yataulizwa na makarani wa sensa.
Tumekuwa darasani tukijifunza mambo mbalimbali, madodoso mbalimbali kuhusiana na sensa. Tumejifunza dodoso la jamii, tumejifunza dodoso kuu la sensa na dodoso la makundi maalum. Makarani wetu tuliowafundisha wanakuja kufanya kuangalia uhalisia wa kile tulichowafundisha darasani, na leo kwa vitendo wanakwenda kuhoji ile dodoso la jamii ambalo litafanyika siku 2 kabla ya zoezi la sensa kuanza ile tarehe 23 mwezi wa 8. Mpaka sasa hivi katika ukaguaji wa mipaka hatujakumbana na changamoto yoyote.
Tunaishukuru sana serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kulifanya zoezi hili kidijitali. Kwanza kabisa tunaona ambavyo mfumo umebadilika kutoka ile ya kwanza ambapo walikuwa wanafanya kwa kutumia karatasi, kwa maana walikuwa na shade, na sasa.
Jambo kubwa tu la msingi ni kwamba tunapokuwa field ni kuzingatia ramani ambayo tumepewa na si vinginevyo. Unaweza kupewa kitongoji lakini si kumbe kuna baadhi ya vitongoji huwa vinafanana. Kwa hiyo cha kuzingatia ni ile ramani ambayo unayo umepewa ndio utakao utumie.